Apewe sifa. Hebu tuketi. Sema neno la Bwana. Likuta mtu ambaye ameketi husimama. Sema neno la Bwana. Kikuta mtu amesimama hutembea. Sema neno la Bwana. Kikuta mtu anayetembea hukimbia. Sema neno la Bwana. Ikikuta mtu anayekimbia anapaa. Sema neno la Bwana. Ikikuta mtu ambaye anapaa anawekwa nidhamu, wazingware wengine na mabawa. Haya, tuketi sasa. Hallelujah. Praise the Lord. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni kimbilio la maisha yangu. Na nimesimama hapa nikiwa na salamu kutoka kwa mke wangu kutoka Kenya. Amenipigia simu akaniambia, "Dadi, unaposimama usalimie kanisa." Mmepokea hizo salamu? Na mimi nikamwambia ni kesho tu, aningojee Monday. Haleluya. Akaniambia na kungoja kabisa, hata nimejiandaa, ile nguo nimenunua ambayo nitakuvalia ukifika, ndio utajua ulioa wewe, utajua ulioa, utajua ulioa. Kamwambia nami hapa Tanzania kuna suti nilipimwa na pasta rafiki yangu, nami utakalo niona nalo pale airport, na wewe utajua umeolewa kweli. Na nikamwambia sitaki kukuta mtoto hata mmoja kwa nyumba yetu, kila mtu aende kwake. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako mawasiliano, mwambie na kizungu communication. Hallelujah. Najua usipoelewa communication hautakuwa na habari ya hatua ambayo utakanyanga next itakupeleka wapi, kwa sababu hamna communication. Praise the Lord. Nakumbuka Mungu alipoumba mwanaume ambaye alikuwa akiitwa Adam, alimlaza, akatoa umbavu, akamtengenezea, akamuumbia mke. Adam alipoona mke akasema, hii ni mifupa kutoka kwa mifupa. Imagine hakuambia Mungu asanti kwanza. Sijui kama mnasoma vizuri hapo. Hakuambia Mungu asanti. Aliangalia tu mke akasema, hey, hii ni mifupa kutoka kwa mifupa yangu. Uzuri wake hapa alianza kuona ndani, kwa sababu ukiletewa mke utaona mifupa ama nyama kwanza. Lakini yeye alianza ndani. Vijana mlio hapa, mtu aanzi juu, anaanza ndani. Juu itakudanganya na ndani imeoza. Juu. Ambia Bwana akupe hekima ya kuona ndani kwanza. Ndio useme kama Adamu, hii ni mifupa kutoka kwa mifupa yangu na ni nyama kutoka kwa nyama zangu. Akashika mke wake. Hata hakuambia Mungu asanti. Mungu aliona majani inapigana na huko. Anauza, mnaenda wapi? Adamu ambia, weka hapo, pewa ile kitu unapewa, nitakuja kulipa. Ae, jamani, hakusema asanti. Jambo lolote ambalo linaingia katika maisha yako na usemi asanti, huo ndio mwanzo wa mwisho wako. Adamu alimalizwa na huyu ambaye hakusemea asanti. Mama, unapoenda kujifungua mtoto na unafunguka vizuri mtoto na unabeba unafika nyumbani, Sunday ifuatayo ita mchungaji ama upeane kitu ipelekwe kanisani, useme asanti, maana nimefunguka kijana ama msichana.
Lolote lifanyikalo katika maisha yako, sema asante. Watu wengi hawajui kusema asante. Asante is beginning of communication. Sasa Mungu alikuwa amemwambia Adamu, hili tunda msile. Naye Adamu wakati aliletewa Hawa akamwambia, Mungu alituambia lile tunda tusifanye nini? Tusile. Nyoka alipokuja hakuenda kwa Adamu, alienda kwa Hawa. Akamuuliza, ni tunda gani mmeambiwa msile? Si Hawa alijibu ni hili. Alijibu kwa nini? Maana alikuwa communicated na bwana yake. Bwana katika nyumba ni mwalimu. Asipofundisha, sijui swali litakapoulizwa huyu atajibu nini. Hawa alijibu vizuri, mti ni huu. Na Hawa hakuambiwa na Mungu, aliambiwa na nani? Na mume wake. Kwa hivyo mume ni mwalimu. Kwamba wewe ni mwalimu ndani ya nyumba yako. Unafundisha mke wako, unaenda kazi, naye mke anafundisha watoto vile baba amewafundisha. Amen. That's how we communicate. A man is the source. Mwanaume ni source. Kama huna time na mke wako na watoto, basi waachie shetani ama uachie neighbor. Na wacha nikwambie kwamba kitu moja hujui. Nikiwa hotelini siku hizi kuna mpira, sijui ni tournament, ni competition gani inaendelea. Naangalia kiwanjani naona tumutu twingine, hatuchezi mpira kwa kiwanja, tuko kando ya kiwanja, kazi yake tunafanya hivi tu. Hatuchezi, tunafanya hivi. Kanafika hapa mwisho, kanarudi hivi. Kanarudi hivi. Kanapasha. Kanapasha misuli hivi. Unajua kanafanya hivyo kwa nini? Ili wewe umepewa chance kwa kiwanja, ukifanya ujinga, mpira hautasimama. Mpira utafanya nini? Wanaume mlio hapa, hakuna kijiji haina hako kamutu. Kanafanyiaga mke wako hivi. Jaribu kufanya ujinga, watoto wataendelea kukula. Wataendelea kusoma, shauri yako. Wengine wataelewa vile ninasema miaka 3 ikiisha. Mama uliye hapa, kunao wanakuzunguka pale kijijini kwenu, wanafanya exercise kwa mume wako. Fanya ujinga. Utapiga simu usikie mteja hapatikani. Biblia inasema kwamba katika Waefeso 5 mstari wa 33, andika. Waefeso 5 mstari wa 33, mwanaume ni kichwa. Mwanaume ni kichwa. Hebu niangalieni hapa, mimi nafundisha leo. Na yale nitakufundisha mpaka siku utakufa, hautasahau. Mambo mengine nitasema hata hayajawahi kutajwa katika madhabahu, isipokuwa ni mimi niko na grace ya kuyataja. Kuja hapa komba. Huyu rafiki yangu wa dhati. Mwanaume ni kichwa. Haleluya. Jamani, kichwa imefika wapi? Si imefika hapa? Sasa hii ingine ni nini? Ni mwili. Aha. Kichwa na mwili ni sehemu gani kubwa? Na mwanaume ni nini? Simama hapa, usiende popote. Usijaribu kuondoka hapa. Macho yako kwa mwili ama yako kwa kichwa? Kwa hivyo kichwa ndio kinaonea nini? Mwili. Lakini nikisimama hapa niambie kichwa, kuja. Kuja komba, kuja. Anaweza? Lazima awasiliane na ndio abebwe. Sasa jo, bebwa na mama. Ndio kichwa kiondoke mahali kilipo, lazima kiwe kinawasiliana vizuri na mwili. Ndio kichwa kipate chakula, lazima kiwasiliane vizuri na mwili. Maana mikono Iko kwa mwili. Kwa hivyo kichwa kinapotukana mwili, kinajitukana chenyewe, maana hakiwezi pasipo mwili. Na ndio sababu Biblia ikasema wakashikanishwa wawili wakawa kitu moja. Sasa hapa nina pesa. Mungu amenijalia. Nina 10,000. Nataka kumpa Koba 10,000. Kwa sababu ninafikiri na Koba hii pesa nakupa kabisa. Usinirudishie. Nakupa kabisa. Shika. Koba, shika pesa. Koba, shika pesa. Ni yako hii. Koba ni kichwa ama ni mwili? Koba, shika pesa. Mimi kusema ukweli sijaambia Komba ale pesa. Kinywa kiko wapi? Kinywa kiko pande gani? Kwa hivyo lazima kiite mwili. Ndio mwili upokee nini? Ita mke wako tafadhali. Muite mke wako Komba, njoo hapa. Na uko smart. Najua watu wengine hawataki kupelekana na wake zao sababu wake zao si smart. Sasa Komba, shika pesa. Kinywa kiko wapi? Utaamuru nini ichukue pesa? Mikono. Ambia mikono basi ichukue pesa. Usijaribu. Wanaume mlio hapa, ukitaka kukaa maisha mazuri, wacha pesa zako ziwekwe na mikono. Ukitaka kukaa maisha mema duniani, wacha pesa zako zikae mahali panapofaa. Maana kama ningechukua hizi pesa niwekelee kichwa, hakuna maraya hawezi chukua. Hakuna mwizi hawezi imba. Hakuna kitu chochote hakiwezi chukua. Lakini Komba ameamuru mikono ishike, na mikono ikishika mamba yako sembamba. Wapi makofi glory? Sasa Komba anataka kwenda town na hana nauli. Sasa lazima anyenyekee kwa msaidizi. Maana Biblia inasema si vyema mwanaume akae peke yake, nitamuumbia msaidizi wanaye fanana. Sasa Komba atapinduka vizuri pole pole, aje hapa mwambie mama, tafadhali naomba, unajua nataka kufika tauni, ninajua una pesa kidogo, nigawie tu nauli nifike tauni alafu nirudi. Ona communication. Komba hawezi simama hapa apinduke hivi kama wanaume wengine, aseme we, kwanza we ni nani? No, kwanza we ni nani? We anajulikana. Imagine ukiwa mwanaume kuita mke wako we, ni kutokuwa na akili. Wacha niharibu, ni kuwa kichaa. We. Huyu si we, huyu ni baby. Baby. My sweetheart. My honey. Na unaweza shika bega yeye, na unaweza shika yeye bega na uanze kumwimbia, baby, I wanna feel your heartbeat the whole night, babe. Unaona anakuwa mchanga. Saa hizi ameshikwa hivi, amekuwa mweupe. Na ni kwa madhabahu. Rudi hapa Komba, wacha kushika sana, rudi hapa, hatujamaliza kusoma. Kazi ya Komba, kwa sababu amemwamini mke wake, amemwaminia kila kitu, maana Komba na mwili wamekuwa kitu. Naye mama lazima awe mwaminifu. Lazima awe mwaminifu. Ukiambiwa weka, weka mpaka wakati kichwa kitakwambia tumia. Sio utumie pesa za wenyewe ovyo ovyo. Na pesa ni ya kichwa. Pesa si yako, pesa ni ya kichwa, ni kuweka umewe. Sio uchukuage pesa ya kichwa ushindage ukienda kwenu kulingia madugu zako na dada zako na mama yako na pesa za wenyewe. Haukuja kwa huyu kuwa mwizi. Ulikuja kuwa msaidi, na anajua una wazazi. Na hata yeye ana wazazi. Lakini aliwaacha kwa sababu alikuwa mtu amekomaa, kwa sababu inasema mwanaume aache wazazi, sio mtoto, ni mwanaume aache wazazi. Kama wewe si mwanaume, chukua mke wako pelekea wazazi, mlewe pamoja. Lakini kama wewe ni mwanaume, chukua mke wako, kondesha nyumba, kuwa responsible, tunza yeye. Hallelujah. Fanzi nzuri, kiatu kizuri. Hii nywele si maombi. Hii ni 50,000 ya mwanaume. Kiona hii imekarangwa hivi, jamaa ameumia. Na hana lingine la kufanya, because Biblia inasema wewe mwanaume nimekupeleka kwa hili shamba la Edeni ulibadilishe. Kizungu inasema cultivate, change it, dress it. The work of a man is to change the environment. Kama wewe ni mwanaume na huwezi badilisha environment ambayo umeingia kati yake, una kichaa. Wachana na environment ya wenyewe. Lazima umtengeneze awe sawa kuliko vile ulimchukua. Na wewe ukitengenezwa uwe sawa, ujue Biblia inasema ya kwamba umekuwa taji la mume wako. Taji halikui chini, taji halikai kwa mfuko, taji linakaa kwa kichwa. Kwa hivyo mwanaume akitembea, taji inaonekana. Taji inaonekana. Na kwa hivyo mwanaume hana shaka kusema meet my baby. Sio meet mama wa nyumbani. Mama wa nyumbani ni nani? Huyu ndiye mama wa kwetu. Huyu ndiye tunalipania nyumba. Huyu ndiye ananiangalilia watoto. Huyu ndiye ananivuliaga nguo, si ununue mashini. Unajua kwangu kwamba watoto wangu nimewafundisha tangu wakiwa wachanga. Kula, ukimaliza kula chukua sahani peleka jikoni. Mama yako si house girl. Wanajua, na kila asubuhi Saturday na anaamka mapema. Mimi sijaachwa kwa kitanda na mke wangu aende akatafute pesa kama nimelala. Naamka mapema, naambia watoto amkeni, kila mtu atengeneze room yake. Na usitoke hapo kabla hujaitengeneza. Na ukimaliza uniite kwanza nione kabla hujakula breakfast. Waniita, "Daddy, nimemaliza." Naenda naangalia. "Daddy, nimemaliza." Naangalia. "Daddy, nimemaliza." Naangalia. Naambia sawa. Njooni tule breakfast. Kuleni vile mnataka sasa. Endeni mkacheze. Kwisha maneno. Mama yao akienda naambia, wewe nataka nikute maji umechota umefikisha drum hapa. Kazi lazima wapewe. Na wewe osha vyombo. Kazi lazima wapewe. Na wewe kuku zote zipewe maji na unga. Kazi lazima wapewe. Mama akifika namuuliza, uliachia huyu kazi gani? Achote maji. Naangalia maji. Hujachota, hebu maliza kuchota na ufanye haraka. Hakuna kupiga. Don't fight the kids. You can win the battle but lose your child. Hapo nitarudia. Unaweza piga mke wako, you win the battle but you lose your family. Na bado hawa watu hawataki vita, ni kuongea. Sasa ni nini huwezi kumwambia asikie? Na ako na ngiri 10. Na hakufanyia kazi. Ni wewe ulifanyia kazi, ni wewe ulihaso. Ukampea. Kaeni chini na Bwana awabariki. Pigieni hii kapo makofi jamani. Kaa chini, pesa ni koba, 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 koba. Rudisha hiyo pesa. Bwana apewe sifa.
Sasa hapa nataka nisomewe katika Genesis chapter 22 verse 4 up to 5. Mwanzo. Nataka kufundisha kidogo tu kuhusu communication. Mawasiliano. Madosi. Madosi. Nishikie hizi. Ama uache tu. Sasa tusome katika Mwanzo 22 mstari wa 4 mpaka 5.
Mwanzo kitabu kile Mwanzo 22 mstari wa 4 na ule wa 5, Biblia inasema
Ambia mwenzako hatujakuja maombolezi. Mwambie tumekuja kufurahi. Praise the Lord. Na ukiona mwenye umekaa naye hafurahi, muondokee, atakuibia simu. Haya my brother, soma sasa.
Biblia inasema
Biblia inasema wewe angalia hapa.
Mwanzo 22 sura ile 4 5.
Bazee umesema sasa hiyo ni mara 6.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake
Siku ya tatu Abrahamu akainua macho yake. Koba, rudi hapa tafadhali. Wacha nikutumie tu mpaka nimalize subject yangu. Siku ya tatu mimi ndiye Abraham. Huu ni mtoto wangu Isaac. Walipokuwa akienda ili Abraham akatolee Bwana dhabihu, Abraham akainua macho, akaona ule mlima. Bwana amemwambia akatoe dhabihu. Akasemaje brother?
akapaona mahala pakali mbali.
Aha.
Ibrahimu akawaambia vijana wake,
Akaambia wale vijana wake wa kazi,
kaeni ninyi hapa pamoja na punda,
sasa imefika mahali sitaki msaada. Kaeni hapo nyinyi pamoja na punda,
na mimi na kijana tutakwenda kule
na mimi na kijana tutakwenda kule, tutakwenda kule, tuta. Nadhani ulienda shule unajua plural and singular. Tuta is more than one. Kama ni moja angesema nita. Sasa amesema tuta. Tutakwenda kule mimi na kijana
tukaabudu na kuwarudia tena.
tukaabudu. Ah? Eh? Eh?
Na kuwarudia tena.
Ai, hapana wewe. Hapo hiyo Biblia si mzuri. Kwa sababu tuongee, anaenda kufanya nini Abraham? Sikutoa mtoto wake. Angesema tutarudi ama nitarudi. Na Biblia imesemaje? Tutarudi. Kwa sababu Abraham ana uhakika ya kwamba Mungu hawezi nyang'anya yeye mtoto. Hata akimuua na amtoe dhabihu, katikati ya hapo na pahali aliacha watu wa kazi, lazima alete mtoto wake. Na tena kitu moja Abraham ako sure naye ni ya kwamba Mungu hakuambia mke wake kwamba anaenda kutoa mtoto, kwa sababu Mungu kama angejaribu kuambia Sara ati mtoto anaenda kutolewa, kama Mungu hajawahi kuona uchi, angeuona siku hiyo. Sara angeinua nguo zote na asema, kwenda saa yako, kwenda ukatoe. Unajua kuumwa ukizaa, unajua nimengojea huyo mtoto miaka ngapi? Mungu akasema sitaki pang'ang'a, wacha niongee na mzee, maana mzee ndiye kichwa, sina haja na mwili, kazi yangu ni kuongea na kichwa, maana akili haiko kwa mwili, iko kwa kichwa. Ukiona boma inaharibika, wachana na mama, ni akili imeoza. Na kabla sijaenda sana, ukiona mwanaume anaenda na socks ambazo zimeraruka, socks vidole ziko nje, si shida ya mwanaume, ni shida ya mwili. Maana socks hazijavaliwa kwa mwili, kwa kichwa.
Ushawahi kuona mwanaume ameinama hivi uone chupi? Mshipi imepita hapa, chupi iko chini, mshipi iko juu, na akisimama anasema Bwana asifiwe. Kwenda badilisha chupi kwanza. Usiniletee wewe. Na wewe ni mama, umekaa hapa, chupi za mume wako zimeraruka zote, na bado unasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wacha Bwana asifiwe, weka mkono chini, chukua chupi ambazo zimeraruka, tupa choo, nunua zingine, patia huyu mama. Sio huyu mzee wewe nini? Pana niangalia kama mimi ni wa blue. Na wewe mzee kwa nyumba, pitisha macho, pitisha macho. Hata zake ukiona zimeraruka, zimekaa kama za dada ya shetani, chukua zote, okota, tupa kwa choo. Njoo na zingine brother. Hizi vitu ziko rahisi kuliko mkate. Vitu zingine ni za bei rahisi kuliko mkate jamani. Lazima tuwe smart privately and in public. Maana wawili watakuwa njiani, mmoja ataenda, mwingine atabaki. Huyo ambaye anaenda hataenda na nguo, ataziacha zote hapo aende. Huyu amebaki ataziangalia aseme woi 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 woi, hata afadhali hivyo ameenda. He, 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 he. Ni nini alikuwa amevaa? Nakuta mama amevaa kibaika kingine kimeisha huku kwote. Na bado tukianza kuimba chezea Yesu, chezea, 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 unasikia trr, trr. Kumbe kinaisha mahali kimebaki. Kama unajua nguo yako ya ndani imeraruka, nisikuone hapa kesho. Unatuaibisha wewe. Unaibisha ufalme wa Bwana. Enda oka. Mnafikiria naongea uongo? Watu wengine wana masoksi zingine hapa bure. Simuache nichukue waine muone ni kweli. Ha? Yeah? Naona wameanza kutoroka. Mnatoroka mwendo wapi? Naona mama kila wakati ni hivi. Anasema ni kwa ajili ya kanisa. Na ni nywele inakaa kama ya wazimu. Tengeneza nywele mama, acha kujifanya hapa. Na unajua umesimama, hata mimi nimesimama. Amri za Mungu ni ngapi? Eh? Na mimi na zangu 5. Nilijua sitafikia Mungu asinifanye vile alifanya shetani. Kijaribu kujifananisha, we mimi nikaenda nusu. Yangu ya kwanza ni hii. Usikae mbali na mke wako. Sijasema usiende, nimesema usikae. Kwenda unaweza enda. Lakini sio uende ukae mwaka mmoja, miaka mbili, miaka tatu. Kwa umeacha mke wako hakuwa ametoka kwao kwa sababu ya ng'ombe zile umemnunulia. Hata kwao kulikuwa na ng'ombe. Si kuku zimle, si kuku, si watoto. Angepata watoto hata bila wewe. Alitoka kwao kwa sababu yako. Sijaribu kukaa mbali na mke wako. Na kama uko hapa na mke wako wako Dodoma na unafanyia kazi hapa, hii semina ikiisha Monday, Chukua mdaradara, ulete mke wako hapa, sitaki ujinga. Kaa na mke wako mahali mpo. Ya pili, usiwahi kupanda kwa kitanda ulale kabla hujaoga. Lazima uoge, usipooga utanuka. Utanuka mama, utanuka. Utanuka ukiwa na ushuhuda. Hii ni jasho hii. Jasho ni uchafu wa mwili unaotoka. Wacha jasho. Unapoenda haja dogo, sisi wanaume Bwana ametuumba vizuri. Nafanya tu mambo yako alafu unaenda zako. Mama asipoenda na karatasi ile inaitwa tissue, haja dogo, utanuka mkojo hata kama umeokoka. Utanuka mama, utanuka. Utanuka ukiwa na ushuhuda. Unasema Bwana asifiwe. Halafu utanuka wewe. Cleanliness is secondary to godliness. Acha nikwambie, unajua mambo mengine huambiwi, unaambiwa twende mbinguni. Unaenda mbinguni ukinuka mkojo ukute nani? Wewe wacha ujinga wewe. Kwa hivyo lazima uoge kabla hujalala. Hiyo ni ya ngapi? Ya tatu, mwachie mke wako pesa ya kutosha kila siku. Wamama wapi shangwe hapo? Mwachie pesa. Unajua maisha yetu yatoshani. Kwamba anaweza acha kwake 30,000 itoshe. Mimi niache kwangu 5,000 itoshe, maana maisha si sawa. Amina. Na usipofanya hivyo, your neighbor anaweza fanya hivyo. Jirani yako anaweza sibisha kwako. Na unajua ubaya wa majirani ni kutoa pesa wakati mama huyu mwingine hana, na wanaanza kusihesabu mbele yake. Anatoa wallet akijua huna pesa na wewe ni neighbor. Anatoa wallet yake na anaanza kusema ai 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 ai, leo sina pesa. Oh. Na wewe unasema gai, unasema huna pesa na hizo zote? Ah, hizi ni kidogo, nazoea kubeba nyingi. Na anasema hui, na nikipata kama hiyo tu, ah, naweza kukupatia. Gai, si unipe tu. Aha, mambo imeanza. Mwambie huyo mchezo ngoma imeanza. Shika. Oh, asante sana baba. Kesho. Shika. Asante sana. Kesho kutwa. Shika. Asante sana. Mtodogo njoo. Kwa hivyo mwachie mke wako pesa ya kutosha. Hiyo ni ya ngapi? Hallelujah. Praise the Lord. Ah, hiyo ingine si mujitafutie. Usiache mke wako na njaa ya kila aina more than 2 days. Usimweke na njaa zaidi ya siku 2. Njaa yoyote. Sasa kwamba unacheka nini? Sasa kwamba unacheka nini sasa? Madosi utatoka hapo. Wamama Wamama. Waume mlio hapa usimweke na njaa zaidi ya siku 2. Kwa sababu ya watoto walio hapa, I mean njaa ya ugali, bwabwa, wali, mchele na kadhalika. Na kadhalika ndiyo mambo kii iko hapo na kadhalika. Ya tano, usiwahi kuachwa na mke wako kwa kitanda akienda kutafuta pesa. Usiwahi kuachwa na mke wako kwa kitanda akienda kutafuta pesa, akuache kwa kitanda. Amka mbele, we ndiye kichwa. Somebody say amen. Turudi kwa Abraham. Changamka kwanza, simama. Kila mtu asimame tafadhali. Inua mikono yako juu.
Ai, hawa hawasimami. Mnafikiria ati nyinyi sasa ndio ati hamsimami? Inua mikono, shikanisha hapa juu, rudi nyuma kidogo, rudi kidogo, rudi kidogo, keti chini. Bwana apewe sifa. Abraham akawaambia, kaeni hapa. Nilitoa viatu saa ngapi? Achana naye. Kaeni hapo, niende kwa mlima nitolee Bwana dhabihu, lakini tutawarudia. Akapanda, akapanda. Akiwa jiani, sasa hapa ndipo communication iko. Akiwa jiani, mtoto wake akamuuliza, 22 verse 7. 22 mstari wa 7, Genesis, kutoka. Mwanzo.
Mwanzo 22:7 Biblia inasema Isaka akasema na Ibrahim baba yake.
Isaka mtoto akamuuliza baba yake. Niangalieni tafadhali. Enda taratibu.
Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu.
Aha. Akinena, babangu, sikiza hapa. Mtoto akamuita baba, babangu. Hebu sikiza vile baba atajibu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Naye baba akageuka akasema, mimi hapa mwanangu. Look at this. Babangu, mimi hapa mwanangu. Communication. Power of communication. Mawasiliano. Wazee wengine hapa huitwa baba, babangu. Ni nini? Sasa unauliza mtoto, ni nini? Hata anasikia uoga kukuambia lingine. Unaitwa na mke wako, bwanangu, sema. Mnaitana, sema, mnaitana hapa nini? Mke anaitwa na bwanake, bibi, ni nini tena? Ukiitwa mke wangu, sema be. Sema mume wangu. Communication. Kijana akaita babake, baba, sema mwanangu. Endelea.
Mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo
Akasema hivi, tazama baba, baba tuko na moto, baba tuko na kuni,
na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
lakini baba yuko mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa, ako wapi? Naye baba akajibu, Abraham babake akamwambia mtoto,
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo
Mungu atajipatia mwana kondoo, twende.
kwa hiyo sadaka.
Unajua huyu mtoto ni mkubwa, kama angejua ni yeye anaenda kutolewa dhabihu angeishia.
Mwanangu.
Si angetoroka? Huyu mzee na ni mzee, angeweza bio ya huyu kijana. Communication cools everything. Communication inaweka mambo sawa sawa. Hallelujah. Mke wangu aliniuliza siku moja. Acha niwaambie kitu moja. Wazee mlio hapa, mababa mlio hapa, mke wako akikuuliza swali halina miguu ama mikono, kumbuka communication. Chukua lile swali, weka miguu, weka mikono, mrudishie. Tulikuwa barabarani na mke wangu akaniuliza, "Daddy, kwa nini hawa wa China wakitengeneza barabara huko kwetu Kenya, kwa nini hawa wa China na wanatumiaga tractor za yellow, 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 sijui yellow na Kiswahili, jano, eh?
Njano.
Jano. Kwa nini wamenunua tractor ya blue?" Sasa mimi, I'm not in procurement. I'm not an engineer. Sifanyi kazi ya barabara. Na mke wangu ameniuliza swali ya watu wa barabara. Na tunaenda fellowship. Nikifanya ujinga ataenda amenuna. Nikisema praise the Lord hata sema amen. Kwa hivyo hapa ni mimi kama mzee aliye na hekima niligeuka nikamwambia mke wangu, nadhani walienda sokoni wakakosa ya yellow, wakakuta tu ni ya blue imebaki, na kwa sababu tofauti ni rangi tu wakanunua.
Akaniambia, oh, na ni kweli. Tukaendelea. Kama ni watu wengine hapa na wameokoka, nikuangalie mkoka na wacha ujinga wewe, saki wazimu. Unaniuliza maswali ya watu wa barabara, nafanya nini wewe? Sitwende mahali tunaenda. Watu wa barabara inakuhusu nini wewe? Inakuhusu. Sasa hii ujinga yote ni ya nini na wewe ni kichwa una akili? Na akili ziko kwa kichwa ndugu. Nani alikwambia tumepewa akili ya kutoa ushuhuda tu? Bwana apewe sifa. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninaenda mbinguni. Nani amekuita kwanza huko? Wewe. Hebu kaa hapa mpaka mwenye alienda kujenga amalize. Ndiye atakuja kukuchukua. Sio ujipeleke huko. Unaenda kukalilia mtu anafanya kazi na hufanyi hiyo kazi huijui. Ungesikia vizuri kama watu wengine wanakuja kwa kazi yako ashinde hapo akikupea story amefunika mpaka pale customer ananunulia. Ungesikia poa. Ndio sababu mimi sitembeagi kwa biashara za washirika wangu. I never go there. Mimi sitembei huko, hata maduka zao siendi. Kama anataka kuninunulia soda, achukue soda aniletee. Si hata mimi niko na pesa naweza nunua hata kreti moja. Nisiende kwa hoteli ya mashirika hapo ni shida, nimekaa chini. Nikauliza ile mandazi mnauzaga pesa ngapi? Ndio ninunuliwe. Acha hiyo. Hiyo ni kukosa hekima. Kukosa hekima. Kama ndugu yako anafanya kazi ya miwa, kuchonga miwa, usiende kushida umesimama pale na unaona ile kisu vile anafanya. Wewe ondoka hapo, inaweza kukukata na akwambie sorry. Utaenda na kidonda na hujala mua. Communication, brother. Wacha communication yako iwe sawa. Ikifika wakati wa pesa, mama, itisha pesa na communication ambayo iko sawa. Unajua kwa nini umepitwa na wale watu wanajiuza huku barabarani na unaona wazee wakikimbia huko? Ni kwa sababu nyinyi mkifanya budget na bwana yako, mkifanya budget ikija milioni 1, unataka hiyo milioni 1 yote pamoja dakika hiyo. Haiwezekani. Angalia priority katika hiyo milioni. Kama ni 200,000, pewa kwanza, wacha muendelee. Hiyo ingine utapewa. Wazee wanataka waone pesa hapa hata kama ni yenu. Lazima tuwe na wisdom. Ambia mwenzako wisdom. Ambia mwenzako wisdom. Mwambie tena wisdom. Lazima wake muwe na tabia ambayo ni nzuri, ili hata kama wazee wenu hawasikii neno, waliamini pasipo maneno. Hivyo ndivyo Biblia imesema. Na kama unataka kujua ni wapi, ni katika 1 Peter chapter 3 verse 1. Na ndio namaliza, hata siendelei kupita hapo. 1 Peter chapter 3 verse 1.
Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Biblia inasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu,
Kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu,
kusudi ikiwa wako wasioliamini neno
ili kama wako wasioliamini neno.
wavutwe kwa mwenendo wake, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo ile neno.
Sio lazima tuhubirie waume zenu. Matendo yako kwa nyumba itafanya akubali neno. Haleluya. Kabla sijaoa namfuata, namfuata, namfuata. Mbona nikimuoa namuacha? What happens? Mawasiliano inakatika. Usikate mawasiliano. Hivyo hivyo usikate mawasiliano wako na Mungu aliyekuumba. Bwana apewe sifa. Inua mikono yako tu unyenyekee mbele yake, mwambie asante Bwana, nimekuja mbele zako, siku kwa kuamrisha Baba, lakini kwa mapenzi yako
Lakini kwa mapenzi yako nitimizie haja zangu.
nitimizie haja zangu. Hebu simama na miguu yako tafadhali.
Asante Yesu.
Inua mikono yako tafadhali popote ulipo. Labda mawasiliano yako kati yako na Mungu yamekuwa na shida kwa sababu ya yale mambo umeambiwa na watu. Rudi kwake, mwambie Bwana, nimekuja, nimenyenyekea. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nimenyenyekea.
Mwambie Bwana, nimenyenyekea mbele zako.
Bwana, nimenyenyekea mbele zako.
Nataka turudishe mawasiliano Baba,
Nataka turudishe mawasiliano Baba.
ili Baba unielewe, nami unifanye nikuelewe Baba.
Baba unielewe. Nami nifanye nikuelewe Baba.
Nisaidie Baba.
Nisaidie Baba.
Angalia roho yangu Baba, nimenyenyekea mbele zako.
Angalia roho yangu Baba. Nimenyenyekea mbele zako.
Fungua kinywa chako sasa, endelea kumwambia Bwana.
Baba, katika jina la Yesu.
Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako.
Asante kwa neema yako.
Fungua kinywa chako.
Asante kwa jioni ya leo.
Mwambie Bwana, nisaidie Baba, nisaidie Baba.
Yesu tusaidie.
Nisaidie hata nikiongea na watoto wangu.
Gusa maisha yetu Bwana.
Nisaidie nikiongea na mume wangu.
Tengeneza maneno ya vinywa vyetu.
Nisaidie nikiongea na ndoa zangu Baba.
Baba, utupe neema na hekima ya kuweza kuzungumza kile ambacho kitajenga ufalme wako.
Asante Baba kwa neema yako. Asante Bwana. Asante Baba.
Zijenge ndoa zetu kwa maneno yako.
Thank you Lord.
Mioyo yetu ijae hekima ya kiungu.
Thank you Lord.
Asante Yesu jioni ya leo kwa ajili ya neno ambalo limetoka, neno la kujenga mioyo yetu, neno la hekima.
Thank you Jesus. Asante Baba. Asante Bwana. Asante Bwana.
Utupe mazungumzo mazuri kwa jina la Yesu.
Asante Bwana. Asante Baba. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, inamisha uso wako, kila uso umeinamishwa. Abraham alienda na mtoto wake na alikuwa na uhakika atarudi na mtoto wake. Ningetaka kuambia siku ya leo Mungu anakuweka katika jaribu. Test, not temptation, test. Nataka kuona ni nini unaweza mpatia. Hakika hana haja nacho. Lakini kuanzia leo mpaka utoke hapa kitakurudia katika jina Yesu Kristo. Shika na mkono wako chochote ambacho unasikia, Baba, Baba, mawasiliano yangu na wewe nataka kuyapandia hii mbegu Baba, kwa sababu najua lazima nitarudi naye kwangu. Lazima utanipatia kabla mwaka hujaisha. Lazima Baba utanirudishia vile ulimrudishia Abraham Isaac na ukampea kondoo. Nami Bwana utanipatia kondoo, utanipatia kinachohitaji. Shika na mkono wako. Asante studio kwa hiyo. Asante studio kwa hiyo. Tafadhali endelea ikiwa chini kidogo. Thank you.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache